Kwa ufupi, nimekuja kushuhudia matendo makuu aliyonitendea Mungu.
Ndio.
Cha kwanza, maji ya siku 7. Maji ya siku 7 sikufika hapa. Mjengezi mwenzangu aliniletea.
Mjengeji ndio nani?
Akaniambia mke wa shemeji yangu.
Aha.
Akaniambia bwana, ninaombea mzuri, ngoja nikuletee. Nikaambia nini? Akaniletea hayo maji. Nikatumia kufika siku ya 7. Nikienda uani natoa damu, mabonge.
Mama, ulikuwa na shida gani?
Tumbo kutokea 2016.
Linakusumbua.
Naambiwa nina kizazi kimejaa maji na bakteria kwenye mfuko wa kizazi.
Inatosha hiyo. Aha.
Kila napoenda hospitalini karibia ultrasound hata 5 zimefika.
Ndio.
Kesi ni hiyo. Kwa hiyo hali iliendelea siku 3. Kila nikienda uani hali ni hiyo hiyo. Kutokea hapo Jumatatu ikaenda ikakata. Jumatatu nikaenda hospitalini Pugu. Kufika kule wakaniweka ultrasound, wakaniambia kwenye mfuko wako wa kizazi kuna maji na bakteria.
Ndio.
Yaani wewe kushika mimba sahau. Wakasema sisi kwanza tukuweze, wakanigea transfer kwenda Amana.
Aha.
Jumatatu nikarudi nyumbani, Jumanne nikaamkia Amana. Amana nikazunguka, sikufanikiwa chochote.
Aha.
Mdogo wangu wakaniambia sasa sikia, usirudi nyumbani. Huko huko uliko na huyo mke mwenzangu akaniambia pitiliza, nenda Kawe.
Huko huko mliko.
Huko huko hospitali. Nikatoka Amana moja kwa moja nikafika hapa. Nilipofika hapa nikafika pale nikamkuta wale wadada wanaotoa kadi. Nikamwambia dada, samahani na kuomba, mimi nimetoka hospitalini na shida hii na hii, naomba nisaidie kadi leo siku ya kumuona nani mtumishi. Akasema sikia dada, wewe popote pale nenda kakae, mtumishi atakapoomba tu Mungu yupo atakugusa.
Amen.
Nikamwambia basi, nikanyanyua kiwango cha imani, nikamwambia naomba bahasha ya shukurani. Akanipa bahasha ya shukurani, nikaenda nikaweka shukurani yangu. Kipindi cha maombi kikaendelea, nikala keki ya upako, nikarudi nyumbani.
Aha.
Jumatano asubuhi saa 12 nikaamka nikaenda Amana. Amana nikazunguka vipimo vyote mpaka saa 9 niko pale, nikaingia kwa daktari kuchukua majibu, ananiambia huna shida yoyote.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Akaniambia huna shida yoyote, wewe nenda nyumbani na hapa ulipo huna tatizo lolote. Akaniuliza kwani wewe unasumbuka mwaka gani? Nikamwambia mimi toka 2016 na nilipata mimba tu ilivyoharibika ndo basi. Mpaka leo na mtoto mmoja tu yuko darasa la 7 sasa hizi. Akasema wewe nenda tu nyumbani, lakini sasa hivi huna shida yoyote. Nikamwambia basi sawa, ndo nikarudi nyumbani asubuhi Ijumaa, nikasema Jumapili lazima nifike madhabahu ya Inuka Uangaze.
Ndio umekuja.
Ndio leo nimekuja.
Pigieni Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Right now is our time to